Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shukuru nimemvumilia muda kwa sababu ni mwanamama pekee aliyekatiza. Naomba sasa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini yenye mikoa ya Tanga, Arusha, Kilimanjaro na Manyara, ndugu Godbless Lema, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, Waheshimiwa watumishi wa Mungu, mashehe pamoja na maaskofu, Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nimeandaa hotuba, lakini baada ya kumsikia shehe na askofu, ile hotuba ya mwanzo nimeibadilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili neno no hate, no fear halina maana ukipigwa kimbia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yesu alivyosema ukipigwa kushoto geuza kulia, Biblia haikusema ukipigwa kulia geuza wapi. Ilikaa kimya. Chama chetu hakiamini kabisa kwenye siasa za kuumizana na umwagaji damu, na mfano ni mateso ambayo viongozi wetu nikiwemo mimi mwenyewe ambao tumeyapitia kwa muda mrefu sana, na hata hapa anapoongea mwanasheria wetu mkuu wa chama yuko Ubelgiji kwa zaidi ya miaka miwili akitibu majeraha ya risasi. Lakini watumishi wa Mungu na international community tusaidie kwamba wanyonge wanapoonewa sana wanaweza wakatafuta njia mbadala ya kutafuta utetezi. Ni jana tu mkurugenzi ametoa oda ya kutoa bendera zote, lakini wiki mbili nyuma mwenyekiti wetu pamoja na sisi wote tuliomsindikiza tulikuwa Mwanza, na hotuba ya mwenyekiti ilionekana kufungua ukurasa wa maridhiano. Chama hiki hakiwezi kuwa cha kwanza kutamani vita, lakini lazima wanachama wa chama hiki wa kwanza kukataa kuonewa. Tusipojenga msingi wa kukataa kuonewa, tutakuwa wazazi wakatili kwa vizazi vinavyokuja. Demokrasia tunayoipigania leo haitakuwa na maana kwetu, haitakuwa na maana kwa watu mlioko hapa leo, ni kwa ajili ya vizazi na watoto wetu. Demokrasia ndio inaimarisha uhuru wa mahakama, demokrasia ndio unaimarisha uhuru wa executive, na demokrasia ndio inaruhusu uhuru wa ili mambo yote pamoja na sera mbadala za chama chetu ziweze kufanya kazi kutafuta utawala bora, haki na kweli kwa gharama yoyote ile, lisiwe ombi ila liwe ni mikakati ambayo itaipeleka taifa katika dira nzuri. Ninawashukuru sana. Kaskazini tuko vizuri sana, na kaskazini tumesema leo hatuungi mkono na tunaunga mkono azimio la kamati kuu ya kwamba uchaguzi wa serikali ya mitaa ulikuwa ni uchaguzi batili, ulikuwa ni uchaguzi wa kihuni, na kwamba wa viongozi wote wa kanda ya kaskazini tutaendelea kwa njia mbalimbali kupinga na kukemea, na naomba mkutano mkuu mkubaliane na agizo la kamati kuu kwamba ule ulikuwa ni uchaguzi, na hii iwe chachu ya kutafuta tume huru ya uchaguzi kuelekea mwaka 2020. Asanteni sana, asalamu alaykum.
Naomba sasa aje mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Kanda hiyo inaundwa na mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa na Rukwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Pamoja na viongozi wote, wageni waalikwa na mkutano mkuu wa chama. Peoples! Come on, peoples! Nyasa! Come on, Nyasa! Asante sana. Nyasa tunajitambua. Ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, ukisoma historia ya dunia, biashara ya utumwa ilikomeshwa mwaka 1807. Kwa maana ya kwamba kabla ya hapo dunia watu waliishi kama wanyama, na dunia imeendelea kustaarabika. Kuna watu wengine waliona ni bora kuliko wenzao. Nyasa wamejibu hapa kwamba wanajitambua. Kujitambua ndio ufunguo pekee. Mungu ametuumba kwa mfano wake. Hakuna mtu ambaye ni bora kuliko mwingine, na hakuna mtu anayeishi kwa niaba ya mtu mwingine. Watu wote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kujitambua ndio ufunguo wa kudai haki na mabadiliko. Ndugu zangu wakazi wa taifa hili na wananchi kwa ujumla, kanda ya Nyasa na Chadema kwa ujumla, kuhusu wanaumwa, ndio maana wanaogopa bendera. Taifa linaumwa. Chadema tunafahamu kwamba magonjwa mengi yanayowasibu wa Tanzania, kwanza chanzo chake ni kunywa na kutumia maji machafu, na pili ni wananchi wengi kutopewa elimu ya kujikinga kiafya. Tunaamini kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo Chadema tumedhamiria kuboresha huduma ya maji safi na salama nchini pote, mijini na vijijini, ili kuwanusuru wananchi na magonjwa mengi yatokanayo na maji machafu. Pia tunajipanga kufanya uwekezaji mkubwa wa kutoa elimu ya kina na endelevu afya ya umma, yani public health, ili kuwezesha umma kujikinga na maradhi. Ndugu zangu wa Tanzania, elimu inayotolewa katika nchi yetu ni elimu ambayo haimkomboi mtoto. Kwa hiyo Chadema vile vile tunaunga mkono mgomo wa wanafunzi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam wanaodai haki zao, pamoja na kwamba elimu wanaoipata ni elimu duni, ni elimu ambayo haiwezi kutatua changamoto zao, lakini tunawaunga mkono. Wengine wamekuwa suspended, wadai haki zao kwa mujibu wa sheria. Na kwa kumalizia, uchaguzi uliofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uhuni kama ambavyo wengine wamesema. Na mimi naomba nitoe wito kwa wakazi wote wa Nyanda za Juu Kusini. Sisi ndio kapu linaloisha taifa hili. Wananchi wote wa Nyanda za Juu Kusini wasitoe ushirikiano kwa wale wote waliopora madaraka, wamejinyakulia madaraka bila kuchaguliwa. Kwa mfano, mkiwa na mwenyekiti wa kitongoji, mtaa au kijiji analo duka, hata vitu vya dukani kwake msinunue. Wasusieni hao watu katika maeneo mbalimbali ili waone adha ya kutokufuata demokrasia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.